Ambao watu waliozuiwa wamezuiwa ni majina yametajwa, Ibrahim Lipumba na hivi, lakini huu mkutano umeitishwa toka Septemba mwaka jana na Baraza Kuu la Uongozi la Taifa na unafuata taratibu za kisheria. Na mimi Baraza Kuu halijapata zuio lolote lisifanye shughuli zake za chama, na tulitoa taarifa kwa msajili wa vyama vya siasa na kwa jeshi la polisi la hapa jirani tukijua kwamba hapatakuwa na matatizo yoyote, na sasa tumejulishwa kwamba wameelewa na hapatakuwa na matatizo yoyote. Mkutano wetu unaendelea, lakini patakuwa na askari ambao wanaulinda mkutano huu. Kwa hiyo nahitaji tu hili waandishi wa habari muweze kuwa na taarifa iliyo kamili. Mkutano ni halali, mkutano unaendelea, hauna matatizo yoyote. Ile sintofahamu iliyokuwepo imesharekebishwa kwa sababu wao walipewa taarifa ambayo sio ya kweli. Kwa hiyo labda Mheshimiwa msajili msaidizi, unaweza pia na wewe ukatoa taarifa yako kwamba sisi tumewapa taarifa hii, na kwa sheria ya sasa ya vyama vya siasa, unapofanya mkutano mkuu wa chama ni lazima unawajibika, sio tena hiari, unawajibika kutoa taarifa kwa msajili wa vyama vya siasa kwamba pana mkutano mkuu unafanyika. Na sisi tulitoa taarifa hiyo, na tunashukuru ofisi ya msajili wa vyama vya siasa imemleta ndugu yetu Sisti hapa kuweza kushuhudia mkutano wetu mkuu.
Mheshimiwa, samahani, kabla hujaondoka.
Naam.
Ulionekana unaongea na simu pale, uliongea na IGP au na nani?
Nilipokuwa naongea na simu, niliongea na jamaa na wafahamu. Maana simu yangu mimi naeleza mtu mzito kama mimi hapa. Napoongea na simu siwezi na wewe nikakueleza nimeongea na nani. Maana simu wewe unapopiga simu na kuuliza yake umeongea na nani?
Maana ni kama vile umeruhusiwa kuendelea na mkutano.
Sio kwamba nimeruhusiwa. Huyu msajili wa vyama vya siasa asingekuwepo hapa kama mkutano huu sio halali. Habari zote za vyama vya siasa unapeleka kwa msajili wa vyama vya siasa, tunaitisha mkutano mkuu utakuwa tarehe hii hapa. Kama ingekuwa msajili anaona kwamba huu mkutano haukujafuata taratibu, asingekuja hapa. Na ndio sheria inavyosema. Sisi tuna mtu wa serikali ambaye anayetuhusu sisi ni msajili wa vyama vya siasa. Jeshi la polisi tunatoa taarifa katika masuala ya kuweza kupewa ulinzi, na tulitoa taarifa kwa polisi wetu wa eneo letu hili, na hapakuwa na tatizo, na wamekuwa wanakuja kufanya taratibu za kuje sehemu gani mnafanyia mkutano, pako salama, wamepakagua hapa pako salama. Sasa hili tukio lililotokea hapa leo limekuwa tu kwamba watu wamepewa taarifa zisizokuwa sahihi, na nyewe mwananchi pia ni mabingwa katika kuiendeleza hizo taarifa za watu ambao hawatoi taarifa sahihi. Naam.
Mheshimiwa Sisti, karibu.
Asante sana, asante sana. Mimi napenda kuwaeleza tu kwamba mimi nahudhuria mkutano huu kwa niaba ya msajili wa vyama vya siasa Mheshimiwa Jaji Francis Mutungi. Na kawaida ofisi ya msajili wa vyama vya siasa hualikwa katika mikutano yote ya vyama vya siasa mikuu ambao huwa wanafanya. Tunahudhuria vyama vyote, sio CUF tu. Na kwa mujibu wa marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa yaliyofanyika tarehe 29 pale bungeni Januari mwaka huu, sasa imekuwa ni wajibu wetu kuhudhuria ile mikutano, sio watu walika, hata wasipotualika tunakwenda. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa kutekeleza wajibu wetu, kuangalia mkutano mkuu wa CUF jinsi unavyoendeshwa, kama unaendeshwa kwa mujibu wa katiba na kanuni zao. Wao walituletea barua kwamba wanataka kufanya mkutano mkuu, na sisi tukaangalia katiba yao, tukaona kwamba kwa mujibu wa katiba yao wana hayo mandate, yani wana mamlaka haya kuitisha mkutano mkuu, na wameitisha kwa mujibu wa taratibu zao. Kwa hiyo tukahudhuria. Kwa hiyo tuko hapa kutekeleza wajibu wetu, na washukuru sana.
Mheshimiwa, samahani, tunajua kuna zuio, tumepata taarifa kuna zuio la mahakama upande wa Maalim Seif wamepeleka mpaka polisi.
Umeliona zuio hilo?
Nani tunaambiwa sasa. Je, ofisi yako inajua hilo zuio?
Sisi tumehudhuria mkutano huu, hatujaona zuio la mahakama, hatujaletewa ofisini kwetu, na tunachojua CUF, viongozi wa CUF, chama cha CUF wako hapa. Sasa hatumjui hilo zuio na umuongelea huyo uliyemtaja jina, sijui kama ni CUF, sijui ni nani, hatujui, ila sisi tunajua viongozi wa CUF Wa kitaifa wanaotambulikwa na msajili wa vyama vya siasa wameitisha mkutano kwa mujibu wa katiba ya kafu na wako hapa, hatujaona hilo zuio.
Kwa hiyo upande ule mwingine ambao unasema nimetaja.
Chama hakina upande, chama kina viongozi wa vyama wa chama.
Labda nikuongezee tu moja bwana, kwa kuwa unazungumza naye, mueleze maalim ile mialiko yangu kwamba aje kuripoti hapa Buguruni nimpangie kazi. Akisha kuja hapa nitampangia kazi na atajua lipi la kufanya. Sawa, mpe taarifa hii. Asante sana.